Habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, na karibu katika Mizani ya Wiki, kipindi ambacho kinakuletea uchambuzi wa moja kati ya matukio ambayo yamekuwa ni matukio ya kihabari katika wiki inayomalizika. Mimi ni Faraja Sendegeya, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi. Wiki hii Rais wa Sudani ya Kusini Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar alipata kuwa makamu wa rais kabla ya kufukuzwa kazi na hasimu wake huyu Salva Kiir wamekutana mjini Addis Ababa, Ethiopia kwa ajili ya mazungumzo ya kutafuta amani baada ya kuwa na mgogoro wa miaka takriban 5 sasa ndani ya taifa hilo jipya kabisa duniani. Mkutano huo uliokutanisha na kiongozi wa Ethiopia ambaye ni waziri mkuu Abiy Ahmed, kila mmoja akizungumza kwa faragha kabla ya wao kukutana. Na Umoja wa Mataifa umekuwa ukilaumu pande zote mbili kwa kile wanachokiita kwamba ni ukiukwaji wa haki za binadamu kulikosababisha mauaji na utumwa wa kingono pamoja na ubakaji. Lakini wawili hawa wanakutana kwa mara ya kwanza baada ya miaka 2 ya kutafuta suluhu, lakini mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe umedumu kwa miaka 5. Hapa studio tumewalika wachambuzi, tunaye Said Msonga, karibu sana. Lakini pia tunaye Abdulkarim Atik, karibuni sana.
Asante, nashukuru.
Asante Faraja.
Naam, labda kabla hatujaenda kwenye mkutano na matokeo yake wa viongozi hawa wawili, nafahamu kabisa Riek Machar yuko Afrika Kusini katika kizuizi cha nyumbani. Mtatuambia pia sijui kwa nini anazuiliwa Afrika Kusini. Sudani kama taifa hili ambalo liligawanyika mwaka 2011, tupe kidogo picha ya mgawanyo huu na migogoro yake. Abdulkarim.
Mgogoro wa Sudani ya Kusini, au unaweza kusema mgogoro huu wa Sudani haukuanza jana ujuzi. Ni mgogoro wa kurithi, ni mgogoro wa kihistoria, ni mgogoro ambao ulianza tu kabla hata Uingereza haijawapa uhuru, haijatoa uhuru kwa nchi ya Sudani ambayo si Sudani yote moja, kabla haijajitenga hii ya Kusini mwaka 54. Sudani ilipata uhuru mwaka 54, lakini mwaka mmoja kabla kulianzishwa kundi linaitwa Anyanya ambalo lilianzishwa na Joseph Lagu, na hiyo hiyo alikuwa akiita South Sudan Liberation Movement, kwamba hata Waingereza walikuwa kama wameifanya Sudan Kusini tangu wakati inatawaliwa.
Wakati huo haitwi Sudani Kusini, utaita kusini mwa Sudan.
Kusini mwa Sudani ni sehemu kama lilikuwa shamba la bibi. Hata wakati wa Egypt wanaitawala, manake wa Egypt walitawala Sudani. Hata wakati wa Egypt walipoitawala Sudani, bado eneo lile lilikuwa likifanywa kama shamba tu la bibi, kwa sababu zilikuwa zinatoka dhahabu kwa wingi, pia pembe za ndovu, eneo lina wanyama pia wengi. Kwa hiyo Joseph Lagu akaanzisha yale mapambano, na mapambano kusema kweli yali baadaye yakaja ukatokezea upatanishi, na wapatanishi hao walikuwa community za Umoja wa Makanisa. Kuna World Community of Churches walisimamia, alafu All African Conference of Churches, na hao walikuwa na influence kwa sababu tayari lile eneo lilishaonekana kwamba lina influence ya Wakristo zaidi kuliko Uislamu, kwa sababu Waislamu wa kaskazini hawakuchukua juhudi kubwa za kupeleka missionaries kule, isipokuwa tu ilikuwa ni sehemu ya kwenda kuchukua watumwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkataba huo ulifanyika Addis Ababa mwaka 1972 na uliipa Sudani ya Kusini wanaita autonomous, yani mamlaka ya ndani, mamlaka ya ndani.
Huru, mamlaka ya ndani.
Kwa hiyo wakawa sasa wanajichagulia viongozi wao, lakini walikuwa chini ya mgogoro wa vita hii ya mwanzo ukawa wa Sudani ya Kusini ukawa umetulia. Mgogoro ulianzishwa tena, zogo lilianzishwa mwaka 1983 na Rais Gaafar Nimeiry alipotangaza kuwa Sudani ni nchi ya Kiislamu na itafuata sheria, na sheria hizi zitatumika eneo lote mpaka lile sehemu ya Sudani ya Kusini. Hapo likazuka zogo lingine, na hapo mkataba ule wa Addis wa 72 ukafa. Mkataba sio huu tu, hata ulikuwepo wa 72 wa Addis Ababa hapo hapo ukafa. Yakaanzishwa mapigano, John Garang akaanzisha hiyo tena South Sudanese Liberation Army Movement chini ya John Garang, ikaanza vita, vita ikawa kali sana. Ili Kuiumbisha ile vita, Sudani ya Khartoum ikaanzisha SPLA nyingine inaitwa SPLA Nasir ambayo ilikuwa ikiongozwa na Dr. Riek Machar huyu. Ndio maana utaona kwamba hawaelewani elewani sana hawa, kwa sababu huyu anaonekana pia kama ni anatumika pia na Khartoum. Na hata kuna wakati fulani alifanyika mazungumzo ya kuleta ujumuisho fulani, Riek Machar alichaguliwa kwa makamu wa rais katika serikali ya Khartoum. Vita hiyo ikapigwa miaka 25 mpaka ikaja mazungumzo ya mwaka 2005, msuluhishi akawa IGAD, ambapo paliwekwa mkataba wa amani na programu ya kupata uhuru mpaka 2011 ikapatikana Sudani ya Kusini iliyokuwa huru. Kimbembe chetu kinaanzia hapo sasa 2011. Naona ndugu yangu Msonda hapo atanisaidia.
Naam, 2011 Sudani ya Kusini ikajitenga ikawa nchi, na wao waliamini kwamba ni aidha waendelee kubaki kama watumwa hivi namna hii, watu wa daraja la pili, ama waamue kujitenga watafute uhuru wao. Na baada ya kujitenga walikaa kidogo na utulivu, na baadaye vurugu tena zikaibuka. Said Msonga, watu hawa wawili ambao waliwahi kufanya kazi pamoja, akiwa makamu wa rais Riek Machar na akiongozwa na Salva Kiir. Leo Salva Kiir akamfukuza. Leo hawa wanakutana kutafuta suluhu. Unaona wakirudi pamoja?
Wanalazimika kurudi pamoja ikiwa kama watakuwa na utashi wa kutaka kufanya eneo ama nchi changa hii ambayo ni tajiri zaidi kwa mafuta ya Sudani ya Kusini ipate amani ya kudumu, kwa sababu ni kweli kama ambavyo Mzee Atiki amejaribu kuelezea historia ya nyuma, inaonekana kabisa eneo hili ni eneo ambalo wananchi wake wameteseka kwa muda mrefu sana kwa masuala haya ya mapigano na mizozo ambayo haimaliziki. Sasa baada ya kujipatia uhuru wao mwaka 2011, ilitegemewa kwamba ulikuwa sasa ni wakati mwafaka kwa eneo la Sudani ya Kusini kama nchi rasmi kuweza sasa kupiga hatua kimaendeleo. Lakini kilichotokea ni kwamba ndani ya muda mfupi wakajikuta tena wao kwa wao tena wamegawanyika na kuanza mapigano upya. Na kilichopelekea hali hiyo ni kwamba baada ya kuwa wamepata uhuru kutoka kwa eneo la Sudani ya Kaskazini na kujitegemea sasa, kilichokuja kuibuka miongoni mwao, wakati huo Salva Kiir akiwa ni rais na Riek Machar akiwa ni makamu wake, tayari kukawa kunaonekana kwamba kuna vitendo vya ufisadi ambavyo vilikuwa vinafanyika, kwa sababu kulikuwa kuna ufujaji wa mali na fedha nyingi haikuwa inatumika kuelekea katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo, ukichukulia kwamba ni eneo ambalo tayari ilikuwa limeshaathirika kwa muda mrefu. Sasa kwa hiyo kukaleta tofauti ya kimitazamo baina ya viongozi hawa wawili. Lakini pamoja na hiyo ufujaji uliokuwa ukifanyika, kukaibuka pia msuguano baina ya uwakilishi wa kikabila ndani ya serikali ya Sudani ya Kusini. Na hapa sasa ndio yakaibuka makundi ya kikabila, kwa mfano kabila kubwa la Dinka ambalo ndiko anakotoka Rais Salva Kiir, na kabila kubwa la namba 2 ambalo ni Wanuer ambako anatoka Riek Machar. Kwa hiyo Riek Machar alianza juhudi binafsi za kuhakikisha kwamba lazima watu wa Nuer nao pia waweze kunufaika na zile rasilimali ambazo zinapatikana eneo la kusini ama katika taifa la Sudani ya Kusini. Sasa masuala kama haya ya ukabila yalipoingizwa katika taratibu za uendeshaji wa nchi, tayari ikaligawanya taifa katika pande mbili, na matokeo yake wawili hawa wakaingia katika vita ya baina ya mtu na makamu wake wa rais. Kwa hivi ndivyo ambacho kilichotokea, na kiukweli maelfu ya watu wamepoteza maisha, maelfu wengine wamelazimika kuyahama mazingira yao na kulazimika kwenda kuishi ukimbizini ndani na nje ya Sudani ya Kusini. Lakini pia shughuli mbalimbali za uzalishaji za kiuchumi zimesimama, shughuli za kilimo zimeshindikana kufanyika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wananchi hawa wa Sudani ya Kusini namna ambavyo pamoja na kuteseka kwa miaka mingi huko nyuma, lakini bado wameendelea kuwa ni watu ambao wanakabiliana na matatizo makubwa sana kwa ukosefu wa amani katika eneo lao.
Naam, mkutano umemalizika hivi punde. Tumekuwa tukiona picha za viongozi hawa wakienda kukutana kule Ethiopia, na mkutano huu umemalizika bila matunda pengine yaliyotarajiwa. Msimamo wa upinzani ukisema tunahitaji muda zaidi, kwa sababu hatuoni kama ni mkutano unaozungumza utafutaji wa amani katika uhalisia wake. Tunaona kama kuna njia ya mkato sana ya kuitafuta hii amani. Unadhani wanataka nini kitokee, Atik?
Ukiangalia sana wanaopatanishwa Watu ambao wanawapatanisha ni hao hao ndio watu ambao wanawatenganisha.
Wako Ethiopia, Ethiopia inahusika, sio?
Ethiopia inahusika. Ethiopia inahusika mambo yanayofanyika ndani ya, kwa sababu kwanza Ethiopia wamepakana na Sudani na Sudani na kijisehemu hasa wamepakana na ya kusini pia, wamepakana na Kenya na Ethiopia.
Sudan kwa jumla na kusini.
Kwa hiyo ni kama nilivyosema, wakoloni Waingereza wana methali yao, wana msemo wao, wanasema divide and rule, yani wagawe ili wapate kuwatawala. Lakini kuwatawala manake nini? Ni kuwanyonya. Sasa igawe Sudani Kusini ili tuinyonye, ndio maana yake. Kwa si mafuta tu, wana vitu vingi, wana vitu vingi.
Kwa sababu kuna mafuta
Kwa hiyo ukitizama kama yale makundi yanayo maanake hao wamekuwa kama ni mwanasesere. Mwanasesere wakiwa watoto wanasema wanavuta, mmoja anavuta huku, mmoja anavuta huku, mwanasesere anavuta. Wale wanaomvuta mwanasesere wakiacha kumvuta, amani itapatikana. Mfano, wamesema mazungumzo yanataka kwenda kufanyika Khartoum. Khartoum, utawala wa Khartoum unamkumbatia sana Machar. Wanajua watu wote, na hata nimesema hapa, hata kuanzishwa kwake movement yake SPLM Nasir ilikuwa ni kwa sababu ya support ya Khartoum. Na ile dhana aliyokuwa nayo mwanzilishi wa zogo hili la vita vikuu vita vya pili vya wenyewe kwa wenyewe vya Sudani ya Kusini, ambayo alianzisha mwanzilishi rasmi kabisa ambaye alikuwa ni Colonel John Garang, ambaye alikuwa ametumwa, brigade nzima alikuwa amepewa, ametumwa kutoka Khartoum kwenda kuzima maasi kule, na yeye pia akaasi, ndio akaanzisha.
Sudani ya Kusini.
Nia yake yeye ilikuwa ni kufanya uhuru kama ile iliyokuwa mkataba wa mwaka 72, ipatikane tu mamlaka ya ndani ili nchi iende kwa pamoja.
Kwa hivyo John Garang hakutaka nchi ijigawe kama ilivyo sasa
John Garang hakutaka nchi ijigawe, na kama vile ambavyo anavyotaka Riek Machar. Riek Machar bado ni mfuasi wa federal system yani utawala wa kifederali ambao unatoa nguvu kama vile Nigeria ama Ujerumani wa
Washirikisho.
ya shirikisho,
shirikisho, unakuwa unatoa mamlaka ya ndani, wanajiamulia mambo yenyewe, lakini wanakuwa na central government ambayo labda inakuwa katika mambo ya ulinzi, usalama na vitu vingine vikubwa vikubwa.
lakini hilo alikufanikiwa, hawa wakaamua kujitenga. Naam,
Na hilo ndio jambo ambalo watu wanadhani kwamba hata kifo cha John Garang kilikuwa na mkono wa taifa fulani jirani, kwamba kusudi asiende kwa sababu akiipeleka kule Sudani ikashirikiana ile nchi jirani ambayo Garang alikuwa ametokea kule akapata ajali ya helikopta, ilikuwa haitaki ile falsafa yake, ilikuwa haitaki vision yake ya John Garang.
asante Atik. Said Msonga, mkutano umemalizika bila matokeo yaliyotarajiwa na wengi, kwa sababu lengo ilikuwa ni kuja pamoja na kutafuta suluhisho la kudumu la upatikanaji wa amani Sudani ya Kusini. Lakini viongozi hawa wawili, kiongozi wa waasi Riek Machar aliyepata kuwa makamu wa rais wa Salva Kiir, haonekani kuridhika na makubaliano. Unadhani anataka kurudi kwenye nafasi yake ya makamu wa rais au kuna sababu nyingine?
Bila shaka zipo tetesi. Mojawapo ya mambo ambayo yamechagiza kuto kufikia makubaliano ya moja kwa moja katika mkutano huu ambao umefanyika Addis Ababa ni hizo hisia kwamba kumekuwa kuna tofauti baina ya pande mbili, kwa maana ya kwamba Riek Machar kama kiongozi wa waasi anahitaji kurejea katika nafasi yake ya makamu wa rais, na wakati upande wa pili kwa maana ya
Hapa anaonekana wakati
serikali ya Sudani ya Kusini,
akipokelewa uwanjani Salva Kiir.
serikali ya Salva Kiir, wao hawako tayari kumpokea tena Riek Machar kwa sababu ya yale ambayo yalishatokea huko 2013. Kwa hivyo hili ndio jambo ambalo limewafanya wazungumze, lakini wasifikie makubaliano ya moja kwa moja, na hata sasa imepelekea sasa wakubaliane kwamba itabidi ufanyike mkutano mwingine Khartoum, Sudani, ili waweze kukaa na kuweza kutengeneza. Na hoja kubwa ya Riek Machar na wenzake ni kwamba wanataka kitu wanaita Comprehensive Peace Agreement, kwamba Lazima ili kuweza kupata suluhisho la kudumu ni lazima wajadiliane hasa kile kilichowafanya waingie katika yale mapigano kitatuliwe kile, basi ndio wanaweza wakawa
Ambacho ni nini hasa Saidi?
unaweza ukaona kama nilivyodokeza mwanzo, pamoja na changamoto kubwa ambazo eneo la Sudani ya Kusini lilikuwa nazo, lakini baada ya wao sasa kupewa madaraka ya ndani, yako mambo ambayo yaliibuka ndani baina ya viongozi wale, na unaweza ukaona kwamba hata Mzee Atiki amejaribu kugusia kwamba tofauti ya kimitizamo ya hawa viongozi inavyoonekana kabisa kwamba wawili hawa Riek Machar na Salva Kiir, mitazamo yao kuhusiana na Sudani ya Kusini inatofautiana. Mmoja anafikiria kwamba pengine ni vema wangekuwepo katika mfumo wa shirikisho, wabakie katika Sudani, lakini haki zao ziangaliwe. Lakini mwingine mtazamo wake ni kwamba ni nchi lazima ijitenge na ijitegemee. Sasa kutokana na utofauti huu wa kimitizamo, ndio maana unaweza ukaona kwamba ilipoibuka swala la kwamba ni namna gani sasa wataiendesha hii Sudani ya Kusini, ndio ikatokea kwamba kuanza kushutumiana wao kwa wao kwamba baadhi wamekuwa wakifuja fedha na rasilimali za Sudani ya Kusini bila kuwashirikisha wengine, lakini pia wengine wakijihisi kwamba nao wanaanza kuwa tena ni wananchi ambao wanaanza kuchukua daraja la pili tena ndani ya Sudani ya Kusini, kwa maana ya kwamba hawana nafasi katika utawala. Kwa hiyo kukawa kuna kunyang'anyiana sasa ile nguvu na mamlaka, na inavyoonekana kabisa kwamba Riek Machar naye amekuwa na mtizamo na fikra ya kuja kuwa kiongozi mkubwa wa Sudani ya Kusini. Sasa msuguano huu aina ya viongozi hawa ndio ambao uliwasababisha 2013 waingie katika mapigano, lakini baada ya makubaliano na kuweza kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa ambapo Salva Kiir alikuwa rais na Riek Machar akawa makamu wake, lakini nao makubaliano hayo hayakudumu muda mrefu, yakavunjika kutokana na kwamba bado ile mitizamo ya viongozi hawa inaonekana kabisa ilikuwa inatofautiana. Kwa hiyo wanaporudi leo Addis Ababa na kuweza kujadili kuhusiana na mustakabali wa eneo ama nchi ya Sudani ya Kusini, yanaibuka tena yale ambayo yaliwatofautisha huko nyuma, kwamba ili tuweze kupata amani ya kudumu ni lazima tuwe na mkataba ambao sio wa mkato, ni kwamba ni mkataba ambao watu wale wafuasi wa Riek Machar watakuwa na uhakika zaidi wa kuweza na wao kuwa ni sehemu ya utawala wa Sudani ya Kusini endapo kiongozi wao Riek Machar atakuwepo katika madaraka ya makamu wa rais. Lakini kwa upande wa serikali inaona kwamba Riek Machar tayari ni mtu ambaye haaminiki tena, kwa sababu tangu historia yake huko nyuma ni mtu ambaye ameeleza Atiki kwamba alikuwa anafungamana zaidi na upande wa Sudani ya Kaskazini, na inavyoonekana kwamba kwa wao ambao wana mtizamo wa kuwa na Sudani ya Kusini iliyo huru kamili, wanaona kwamba ni mtu ambaye pengine labda akipata madaraka makubwa ambayo anayakusudia kuwa nayo, anaweza tena akabadilisha mazingira na nchi ikarudi katika shirikisho.
Akairudisha nchi kwenye shirikisho.
Sasa hilo ni jambo ambalo wanajaribu kuzuia kwa kumkataza asiweze kuingia.
Na harakati za usuluhishi zimefanyika. Tulipata kushuhudia Uhuru Kenyatta akijaribu kutaka kuingia pia kwa msuluhishi. Leo tunaona Ethiopia wakifanya usuluhishi. Kwa nini nchi moja moja inajitokeza na sio umoja wa nchi za IGAD? Labda
La IGAD yenyewe hasa ndio iliyoifanya Sudani ya Kusini ipate uhuru kwa mazungumzo ya Nairobi ya 2005.
kwa faida ya watazamaji wetu, IGAD, hebu tutafsiria.
IGAD ni umoja wa nchi za maziwa makuu ambazo zinatizama mambo ya maendeleo pia. Ni kama vile SADC. Ndio IGAD, na inatizama mambo ya amani, inatizama mambo ya maendeleo.
Sasa ndio swali linakuja kwa nini si wote kwa pamoja kuitazama Sudani Kusini na mgogoro wake na badala yake nchi moja moja hivi namna hii?
Kwa mfano mazungumzo ya 2005 IGAD ndio ilisimamia pamoja na wafadhili mbalimbali na mataifa mbalimbali. Na haya mataifa ndio mimi nasema, unajua mataifa haya ambayo kwa mfano kama Marekani ndio iliyokuwa inaisaidia Sudani Kusini kijeshi kujitenga, na imeisaidia sana, na nia ilikuwa ndio hiyo hiyo kwamba nyinyi Wabantu mnatawaliwa na hawa wenye nani hii ya Kiarabu, hawa Waislamu wanawaletea nyinyi sheria. Haikutafutwa namna ya mazungumzo ya kuondosha na kuifanya Sudani iwe moja. Ni kama hivi, ni kutengeneza chuki, ni kama vile inavyoambiwa sasa hivi Kongo nayo ishakuwa nchi kubwa, sasa Katanga nayo iwe nchi.
Ilikuwa ni maneno ya kutengeneza chuki hivi.
Ni vile vile tu, yani ni yale mambo tu ya kuisambaratisha Afrika, kwa sababu wao walikuwa wanaambiwa hawa Ndio kama vile wakati fulani hapa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kwamba sasa nyinyi mnasema kwamba Watanganyika sisi na wale Wazanzibari tuwatenge. Sasa Wazanzibari wanasema na sisi hatuwataki na nyinyi Watanganyika. Itapokuja kutengeka ile Tanzania hamna huku Tanganyika huku Zanzibari. Sasa Wazanzibari nao wataanza kutazamana. Kuna wengine ambao wana asili ya huku bara, Nyerere akawaita Wazanzibara. Unaona bwana? Na kuna Wazanzibari. Wale watawafukuza wale wenye asili ya huko wakina Mzee Mwinyi.
Baadaye watageukiana wao kwa wao.
Wakishawafukuza wale na wao watajiona ala, kumbe tuna Waunguja.
Na mfano huu ndio uliotokea Sudani, sio?
Ndio, si tuna
Kwa Sudani wakataka kujitenga, tukapata Sudani ya Kusini. Hapajawahi kuwa na amani mpaka leo.
wakadhani kwamba wao wanatengwa na wale wa kaskazini kwa sababu wao ni Wakristo na wao wana asili ya Uafrika Ubantu. Lakini walipopata uhuru kumbe hata na wao wakawa sio wamoja, yale yale ya Mwalimu, kumbe kuna Wadinka, kumbe kuna Wanueri, na wao sio wamoja. Vita imeanza tena kubwa kuliko ile ya mwanzo. Na wakimbizi wamekuwa wengi kuliko ile ya mwanzo. Ndio nasema na sisi unajua kuna swali la kujifunza sisi wa Tanzania tunajifunza nini?
Kuliko
Hata na sisi tunaweza tukajifunza kwa watu wa Sudan kwamba na kumbe sisi Watanganyika tutajiona ala, kumbe kuna Wachaga. Kumbe hapa maanake hapa Dar es Salaam hapa kuna Wapemba wengi. Fukuza Wapemba, Wasomali na wako wengi, fukuza Wasomali, fukuza mmeshafukuza Wasomali, mmeshafukuza Wapemba, mmeshafukuza Waarabu.
asante.
Sasa mnabaki na nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani hata wale wenyewe Sudani ya Kusini wakati wanapigana wangetakiwa pia waweke utaifa wao, umoja wao, bila ya kujali kabila zao, dini zao na asili zao, kwa sababu hata Juba bado ile asili ya Kiarabu ipo tena wengi
Saidi, ukiwa kwenye nafasi ya kushauri, mbinu gani inaweza ikatumika kupata suluhisho la kudumu Sudani ya Kusini?
Unajua matatizo hayo Sudani ya Kusini kama ambavyo tunasema yamezikumba pia nchi mbalimbali barani Afrika, kwa sababu imefikia sehemu mpaka bara hili unaweza ukakaa na ukatafakari ukasema tuna balaa gani Afrika, kwa sababu kwa faida tu labda ya watazamaji ni kwamba zaidi ya nusu ya nchi za Afrika, takriban nchi 28 tangia miaka ya 80 mpaka miaka hii ya 2000 zimejikuta kwa namna moja ama nyingine na kwa sababu moja ama nyingine zimeingia katika migogoro ya aidha ya wenyewe kwa wenyewe au migogoro baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba karibia zaidi nusu ya nchi za Kiafrika zimejikuta zimeingia katika migogoro. Na kwa nini zinaingia katika migogoro isiyoisha? Leo hii bado tunaona kwamba Kongo hakujatulia, Sudani ya Kusini hakujatulia, Somalia hakujatulia, Afrika ya Kati hakujatulia, ukienda Afrika Magharibi huko Nigeria wapi, bado tatizo liko pale pale. Kwa nini Waafrika? Kwa hiyo tunapojaribu kufikiria ni nini tunaweza ikawa ni suluhisho kwa ajili ya watu wa Sudani ya Kusini, ni lazima tuangalie sababu zinazopelekea hali hiyo kufikia. Moja ni utashi wa viongozi. Hili ni jambo la msingi sana ambavyo kwa mtizamo wangu naona kwamba ni kitu cha msingi ambacho viongozi hawa ambao wanatofautiana ni lazima wao kwanza wawe na utayari wa kusema kwamba sasa tunafanya maamuzi kwa ajili ya wananchi wetu. Hilo linakosekana sana maeneo mengi ya Afrika. Kwa hiyo swala la pili ni kuna watu ambao wanasababisha haya yanayotokea Afrika yaendelee kutokea. Na mojawapo tunaweza tukasema kwamba pengine baadhi ya mataifa makubwa pia, kwa sababu angalia mgogoro wa Sudani ya Kusini kwa miaka yote wanaopigana, lakini bado kuna silaha, makundi yanapata silaha. Riek Machar yuko kizuizini Afrika ya Kusini, lakini kundi lake linaendelea kupata silaha. Nani anawapa silaha wafuasi wa Machar pale? Kwa hiyo ni lazima kwamba tujue kwamba bado kuna biashara ya silaha ambayo haifanywi na mataifa madogo madogo, inafanywa na mataifa makubwa. Wanawapa silaha kwa sababu wanajua kabisa kwamba kuna utajiri mkubwa wa rasilimali za mafuta pale eneo la Sudani ya Kusini. Kwa hiyo pakikaa bila amani itakuwa ni fursa kwa watu wengine kuweza kufanya vitu vyao katika. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hata mataifa ya nje ya Sudani ya Kusini kwa namna moja ama nyingine nao yanahusika. Kwa hivyo tunapoangalia kwamba sasa Sudani itajichomoaje katika makucha hayo ya mizozo na vita zisizoisha, ni lazima pia baada ya viongozi wao wenyewe wa ndani kuwa na utashi wa kumaliza matatizo yao, lakini pia ni lazima jumuiya ya kimataifa, kwa maana ya kwamba mataifa mengine ambayo yanaitizama Sudani ya Kusini na yenyewe yaondoe mikono yake katika kuhakikisha kwamba Sudani inapata amani ya kudumu.
Asante Saidi. Mtu mmoja mtaalamu wa masuala ya saikolojia anasema ukipata tatizo, aliulizwa nikipata tatizo nikimbilie wapi? Akasema ukipata tatizo kimbilia kwako.
kwako eh?
Kwako nyumbani yani. Manake ni wewe mwenyewe ndio unapaswa kuwa chanzo cha kutatua mgogoro uliojitokeza hata kama umesababishwa na mtu mwingine. Sasa nikikataa usiniletee hicho unachoniletea, sasa kutakuwa na tatizo. Na kwa nini mgogoro wa Sudan tuzungumze hapa, unatuhusu sisi Atik, kwa ufupi?
Bila shaka yoyote. Bila shaka yote unatuhusu sana, kwa sababu hata sisi hapa tulishakuwa na Na viashiria ambavyo kuna wakati vilikuwa vinaanza kuchipua na kunawiri, lakini naona hapa kidogo vimepotea potea, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Viashiria vya ukabila vilikuwepo, viashiria vya mambo ya udini vilikuwepo, viashiria vya mtu maeneo yanayokotoka vilikuwepo, hata viashiria vya ubaguzi. Kwani kwa mfano mtu kuitwa, kwa nini mtu aitwe huyu Mpemba, huyu Mwarabu? Au ni viashiria unaona vidogo, lakini vina baadaye vinaweza kuibua mambo.
Asante. Asante Abdulkarim.
Kwa nini isiwe tu mimi Mtanzania?
Asante. Saidi, kwa nini tuna haja ya kujadili mzozo huu pia na kutafuta suluhisho?
Tuna haja ya kujadili kwa sababu kwanza Sudani ya Kusini ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na sisi kama Watanzania ni wadau muhimu sana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Japo nchi za IGAD kama Kenya, Djibouti, Sudani yenyewe, Ethiopia, Uganda wanajaribu kutia nguvu yao katika kuhakikisha kwamba wanapata amani, lakini Afrika Mashariki, Sudani ya Kusini kama mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, unaweza ukaona namna gani ambavyo sisi tunaweza tukahusika moja kwa moja katika jambo hili, kwa sababu inapotokea madhara kwa jirani yako na wewe ukakaa kimya, basi sehemu ya madhara yale utajikuta kwamba utake usitake ataingia, kwa sababu nchi mwanachama kama Uganda wanapokea wakimbizi kila wakati. Mambo yakiharibika Sudani ya Kusini, maanake wakimbizi wanaingia Uganda, na wanapoingia Uganda hakuna namna yote ambapo nchi za Afrika Mashariki haziwezi, kwa sababu Uganda naye akianza kuelemewa na ule mzigo itabidi atafute usaidizi. Kwa hivyo sisi kama wana Afrika Mashariki na Sudani ya Kusini kama miongoni mwa wanachama wageni kabisa katika jumuiya yetu, mimi nilikuwa nadhani pamoja na juhudi za IGAD, lakini pia ni lazima na sisi watu wa Afrika Mashariki, kama ambavyo tumesema kwamba ukipata tatizo anzia kwako. Watu wa ndani yenyewe ya Sudani ya Kusini kwa maana ya viongozi wanatakiwa wawajibike, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba inapatikana amani ya kudumu, lakini hizi jumuiya za kikanda kama hivyo ilivyo IGAD, lakini kwa Afrika Mashariki na baadaye hata jumuiya ya Afrika, kabla ya kutegemea labda jumuiya ya kimataifa nje ya Afrika. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tuwe na namna fulani ya
Nikushukuru sana
Labda tu niongezee kusema kwamba ni wajibu wetu nchi za Waafrika sisi wenyewe ni kutatua matatizo yetu sisi wenyewe.
kuonyesha njia.
wenyewe. Nikushukuru sana Said Msonga kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki. Asante pia Abdulkarim Atik kwa kuwa nasi katika Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Nikushukuru sana mtazamaji, tumefika mwisho wa uchambuzi wetu tukiangazia moja kati ya matukio wiki iliyomalizika, mkutano wa Rais wa Sudan ya Kusini Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar waliokutana huko Ethiopia, Addis Ababa, mkutano ambao haukuzaa matunda mpaka sasa, wakidai muda zaidi uongezeke ili kuwa na mkutano utakaokuwa na uhalisia katika kutafuta suluhu ya migogoro ya ndani ambayo inaendelea Sudani ya Kusini iliyogharimu maisha ya watu na maelfu wengine kupoteza makazi yao. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegeya ninayekutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea.